The sister of the late Luke Oyugi, the co-pilot of the ill-fated police helicopter, received the news of the death of her brother through the media. Lillian Awor recalls receiving several calls from relatives on Sunday morning who were worried they were not getting through to Oyugi on phone.
Shemeji yangu alitupigia simu ati mbona baba Cynthia shiki simu. Haya, tena kuna rafiki yetu mwingine akapiga ati mbona baba Cynthia ashiki simu, na ilipata kama hiyo crash ilisha happen.
She's now left with fond memories of a brother she describes as jovial.
My late brother was a loving, caring and a very cheerful man. Lakini alikuwa hataki mistakes. Ukifanya shida hapo atakukataza na atakukanya, kwa sababu anataka familia yake iende chini.
At Kiranga village in Murang'a County, the family of the deceased pilot, Nancy Gituanja, is in mourning. The Kiranga community joined the family. Many described the deceased as friendly and committed to the development of her community.
Kama chief tulikuwa tunasaidiana sana. Hata nikiwa na shida kidogo ya security tulikuwa tu tunawasiliana.
She used to be very good in the classwork, very obedient, very initiative, and loved one and loved each and every child.
Mimi nakuwa nimempenda sana, ni mtoto ulikuwa akinisaidia na kusaidia watoto wao na kupenda watu wote.
Tuesday marks the second of 3 days of mourning.